Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ihdina siratal mustaqim.
Karibu katika Book Story, mahali ambapo siri za ulimwengu wa giza zinawekwa wazi kupitia simulizi za kweli zinazotisha na kuelimisha. Mimi ni msimulizi wako na leo ninaleta kwenu mkasa uliotikisa kijiji cha mbali mkoani Sumbawanga, Tanzania. Huu ni mkasa wa kijana Ali. Kijana aliingia kwenye mtego wa mahaba ya kijini kupitia chupa moja tu ya manukato. Ali alijikuta akivuka mipaka ya kibinadamu na kusimama mbele ya kiti cha enzi cha mfalme wa majini, akishuhudia mambo ambayo jicho la kawaida halipaswi kuyaona. Msikilize kijana Ali anapolia na kutuonya. Usitamani kuyajua haya, maana shetani wa leo anaishi kati yetu akiwa na sura ya binadamu. Je, Ali alitokaje mikononi mwa jini Zua? Na ni ujumbe gani mzito aliouleta kwetu sote? Hakikisha unasikiliza mkasa huu mwanzo mpaka mwisho ili usije ukanasa kwenye mtego kama huu. Kabla hatujaanza, na kuomba ubonyeze alama ya subscribe na uwashe kengele ya taarifa ili uwe sehemu ya familia yetu ya Book Story. Sauti ya Ali inatetemeka, machozi yakimtiririka anapoanza kusimulia Kinyota. Ndugu zangu, amini kwamba ulimwengu huu una siri nzito. Usitamani kujua au kufikiwa na yaliyonipata, kwani tamaa zetu za kibinadamu ni mlango wa majanga. Majini wapo na baadhi yao hawana nia njema nasi. Katika kijiji cha Sumbawanga, Ali alikuwa kijana mwenye bidii aliyeishi peke yake baada ya kufiwa na wazazi wake. Akiwa na umri wa miaka 30, alijivunia umbo lake la kiume na kifua kipana, akiamini maisha ni kutafuta na kupendeza. Siku moja, akiwa na hamu ya kununua manukato, perfume ya kipekee, alielekea sokoni. Hapo alikutana na mzee mmoja wa ajabu aliyemnyooshea chupa ndogo ya manukato yenye harufu nzito na ya kulevya. "Kijana, haya manukato ni kwa ajili yako. Yatakuletea bahati kubwa," Kinyota yule mzee alisema kwa sauti ya kukwaruza. Ingawa moyo wa Ali ulisita, akihofia hadithi za manukato ya majini, alipuuza sauti ya ndani na kununua. Alipofika nyumbani, aliyanyunyiza chumbani kote na mwilini mwake. Harufu ile ilikuwa na nguvu ya ajabu, ilivutia, lakini pia ilitisha. Akiwa njiani kwenda kuonana na marafiki zake, ghafla alikutana na binti mrembo aliyekuwa amevaa hijabu nyeusi iliyositiri kila kitu isipokuwa macho yake yenye mvuto wa ajabu. Alipopita karibu naye, Ali alishtuka. Binti huyo alikuwa na harufu ile ile ya manukato aliyonunua. Yule binti alimuuliza, "Kijana, nisaidie, nyumba ya mzee Omar iko wapi?" Ali akiwa ameduaa alijibu hamjui mzee huyo. Usiku ule Ali aliota ndoto ya kwanza. Alimwona yule binti, akajitambulisha kwa jina la Zua. Katika ndoto hiyo, walibadilishana namba za simu. Ali alipoamka, alikuta namba ile imeandikwa kwa herufi za damu kwenye kiganja chake. Ali na Zua walianza kukutana mara kwa mara. Mara nyingi walikutana kwenye bustani zenye maua mazuri yasiyopatikana Sumbawanga, au kwenye fukwe za bahari ambazo Ali hakujua zimefikaje katikati ya nchi kavu. Ali alikuwa amezama kwenye mahaba mazito, bila kujua kuwa Zua alikuwa ananyonya nguvu zake kila siku. Siku moja, walipokuwa kwenye ufukwe wa siri, Zua alimshika Ali mkono na kusema, "Ni wakati wa wewe kuijua familia yangu." Kabla Ali hajajibu, ardhi ilipasuka. Ghafla, mandhari ya bahari na maua ilitoweka. Ali alijikuta katika ulimwengu wa rangi nyekundu ya damu, chini ya mwezi mwekundu uliotisha. Majengo hayakuwa nyumba, bali majumba makubwa ya mawe yaliyozungukwa na viumbe wa ajabu wenye mabawa ya mifupa na macho ya moto. Zua alibadilika mbele ya macho yake. Hijabu yake iliraruka na badala ya yule binti mrembo alitokea kiumbe mkubwa mwenye pembe ndefu zilizopinda, ngozi ya rangi ya kiberiti na pumzi ya moshi wa moto. Alikuwa ni jini mahaba katika umbo lake halisi. Ali alipelekwa ndani ya ngome kuu. Kwenye kiti cha enzi alikaa jini mkuu aliyekuwa na mamlaka makubwa. Ali akitetemeka kwa hofu kuu, alipiga magoti mbele ya kiti hicho huku viumbe wa ajabu wakimzomea. "Umetamani urembo wetu, sasa utalipia kwa roho yako," sauti ya jini mkuu ilinduruma. Ali alikaa ujinini kwa muda aliouona kama miaka, akishuhudia mateso ya wanadamu wengine waliopotea kwa tamaa za mali na mapenzi ya majini. Kwa muujiza wa sala za wazazi wake na rehema za Mungu, Ali alifanikiwa kutoroka ulimwengu ule na kujikuta amezimia kwenye makaburi ya kijijini kwao, akiwa amekonda na kudhoofika vibaya sana. Baada ya Ali kuonekana kwenye makaburi ya kijiji, hakuwa Ali yule wa zamani. Alikuwa akiongea peke yake, akicheka na kulia, huku akionekana kupambana na viumbe wasioonekana. Kila akijaribu kutaja jina la Mungu, sauti ilimkauka. Zua, yule jini mahaba, alikuwa bado amemng'ang'ania rohoni, akimvuta arudi kwenye ulimwengu wa giza.
Wanakijiji walijua hili si ugonjwa wa kawaida. Waliamua kumpeleka kwa shekhe mkuu wa Sumbawanga, mzee mwenye nuru na hekima aliyekuwa akiishi pembezoni mwa mlima. Ali alifikishwa mbele ya shekhe akiwa amefungwa kamba mikononi, maana alikuwa na nguvu za ajabu. Shekhe alianza kusoma aya za ulinzi na dua nzito. Ghafla upepo mkali ulivuma ndani ya nyumba. Sauti ya Ali ilibadilika na kuwa nzito kama ya mnyama. "Niache! Ali ni wangu. Tulikula kiapo cha manukato." Yule jini akitumia kinywa cha Ali alikuwa akitamba, lakini shekhe hakurudi nyuma. Aliendelea kuomba kwa unyenyekevu na nguvu, akichoma uvumba wa dawa na kumnyunyizia Ali maji ya baraka. Baada ya masaa 7 ya mapambano, Ali alipiga kelele ya mwisho ya kutisha, kisha akatapika kitu cheusi kama lami. Moshi mwekundu ulitoka mwilini mwake na kutoweka. Ali akawa huru. Baada ya kupata nafuu, Ali aliitisha mkutano mkubwa wa kijiji chini ya mti wa mbuyu. Watu walijaa wakitaka kusikia siri za kule alikotoka. Ali alisimama, uso wake ukiwa na makovu ya yale mapambano, lakini macho yake yakiwa na nuru ya kweli. "Ndugu zangu," Ali alianza kwa sauti ya mamlaka, "nimeuona ulimwengu wa giza, lakini nataka mjue jambo moja la kutisha zaidi ya majini niliyoyaona. Shetani hayuko mbali, shetani yupo katikati yetu. Tena shetani anaweza kuwa mtu." Watu walipigwa na butwaa. Ali akaendelea, "Zua hakuwa jini tu anayetokea hewani. Alitumia sura ya binadamu, alitumia maneno ya binadamu, na alitumia tamaa za binadamu. Shetani ni yule anayekuuzia manukato ya kichawi, ni yule anayekupa mali kwa damu ya ndugu yako, ni yule mrembo anayekutega ili uangamie. Msitafute shetani mwenye pembe pekee, mtafuteni shetani aliyejificha ndani ya utu, ndani ya rafiki anayekushauri mabaya, na ndani ya moyo wako unapotamani kisicho chako." Ali alimaliza mkasa wake kwa kuwakumbusha wanakijiji kuwa ulimwengu huu ni mtihani. Aliuza kila kitu alichokuwa nacho na kuanza kuishi maisha ya kusaidia wengine na kumwabudu Mungu. Kila alipopita, harufu ya yale manukato ya jini ilikuwa imefutika na badala yake kulikuwa na harufu ya amani. Sumbawanga haikusahau mkasa huo. Kila kijana alijifunza kuwa urembo wa nje unaweza kuficha jini na zawadi za bure zinaweza kuwa ndoano ya kuzimu. "Kumbukeni," Ali alisema mara ya mwisho, "ulimwengu wa giza ni mtego na chambo chake ni tamaa zetu wenyewe. Kuwa macho, maana shetani anatembea kama mtu." Mkasa wa Ali unatukumbusha kuwa si kila kinachong'aa ni dhahabu na si kila harufu nzuri inatoka peponi. Ulimwengu wa giza ni wa kweli na unanyemelea wale wote wanaotawaliwa na tamaa za haraka za mali na mapenzi. Kumbuka, adui yako mkubwa anaweza kuwa amevaa sura ya rafiki, mpenzi au mfanyabiashara. Kuwa macho na kila hatua unayopiga. Kama simulizi hii imekugusa na ungependa kuendelea kupata mikasa mingine ya kweli ya kusisimua na yenye mafunzo mazito kutoka kila pembe ya Tanzania na duniani kote, bonyeza kitufe cha subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata video zetu mpya. Tuandikie maoni yako. Je, unadhani Ali alikosea wapi? Au ungependa kusikia simulizi ya aina gani katika video ijayo? Sambaza video hii kwa ndugu na marafiki ili kuwapa onyo hili muhimu. Asante kwa kuwa nasi tangu mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii. Tukutane katika simulizi ijayo hapa hapa Book Story.
Karibuni Book Story, hii ni simulizi ya kweli. Subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupokea simulizi zetu.